Tunafahamu kuwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameamua kutoa maoni katika taarifa ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imetolewa hii leo, ambapo taarifa hiyo inaeleza kuwa kamati ya halmashauri kuu ya CCM taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa ukilalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maafisa wake kinyume na miongozo ya utendaji wa kazi, ambapo taarifa hiyo ilitolewa na katibu wa itikadi na uenezi CCM Shaka Hamdu Shaka ambaye alizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika haya: naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam. Mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Sasa baada ya posti hiyo ya kwake Paul Makonda, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara alikuja pale na kucomment kwenye ukurasa wa huyu Paul Makonda kwa maneno haya: mimi mwenyewe ushawahi kuniweka ndani bila kosa kwa kutumia polisi hao hao unaowalaumu leo. Watu wangapi uliwasweka lock up kwa kutumia cheo chako? Leo wewe wa kuwasema polisi, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguka katika muhimili wake, aliandika Haji Manara kama sehemu ya comment katika ukurasa wake huu wa Paul Makonda. Kwa hiyo Haji Manara bwana amekuja pale kutoa maoni yake pia juu ya hicho ambacho alikiandika Paul Makonda kuhusiana na maoni yake kwa taarifa ambayo ilitolewa na Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa inabaki hivyo, hatujui nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia huko, lakini kilichopo mpaka sasa hivi ndicho hichi hapa. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia zaidi kujua. Tunafahamu pia kuna mgogoro ambao unatajwa kuwa ni wa masuala ya ardhi kati ya huyu wa kuitwa mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na mfanyabiashara Ghalib Said, huyu si mwingine bali ni GSM. Kwa hiyo wacha tuendelee kufuatilia kwa undani zaidi taarifa hii ili tuweze kujua nini hasa ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa sababu bado mambo ya uchunguzi na vitu kama hivyo vinaendelea. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka wazi haswa nini kipo kilichopo mpaka taarifa kamili zaidi zitakapozidi kutolewa, lakini tusalie katika hili, au sio? Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea saa 24. Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.